Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Lukung ulioko kata ya Terati hapa jijini Arusha. Nimekuja kuripoti taarifa ya mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Beatrice Muro au Mama Chikulubu. Mama huyu ambaye amefariki dunia baada ya kujinyonga. Inaelezwa kwamba sababu ya kujinyonga kwake ni kutokana na deni ambalo alikuwa nalo amelikopa. Lakini pamoja na hayo, leo imetokea kidogo sintofahamu katika msiba huu, kwa sababu awali mume wake alikuwa na sali kanisa la KKKT. Mama huyu kabla ya hapo alikuwa anaenda katika haya makanisa ya kiroho, jambo ambalo limefanya kanisa la KKKT kutokuja kumzika mama huyu kwa sababu hakuwepo katika imani ya dini. Ikamlazimu mwenyekiti wa mtaa huu Bwana Daudi yeye kuchukua maiki na kuhubiri kama mchungaji ambaye aliongoza ibada hiyo ya mazishi mpaka pale ambako kwa sasa wamekwenda makaburini kwa ajili ya kupumzisha mwili huu. Lakini msemaji wa familia Bwana William ameiasa familia kwamba kutotangatanga katika madhehebu, jambo ambalo linakuja kuleta madhara kama hivi. Mtoto wake ndiye ameeleza historia ya mama yake mzazi, akieleza sababu za kifo chake, lakini vile vile watu wengi wamejitokeza katika msiba huu. Awali Mama Beatrice au Mama Chikulubu alikuwa anaishi katika mtaa wa Migungani, lakini alikuja kuhamia katika mtaa huu wa Lukung ambako ndiko mume wake anaishi. Apumzike kwa amani Mama Beatrice Muro ambaye ni mama ana umri wa miaka 63 kwa sababu amezaliwa mwaka 1961 akafariki mwaka huu 2024.
Neno moja niliseme wazi. Hapa ni nyumbani kwa kaka yangu na mimi ni baba katika nyumba hii. Kwa desturi za Kichaga mimi ni baba pia. Niwaombe wapendwa wana wa Mungu. Yesu Kristo alipofufuka aliwaambia wanafunzi wake, wakati anajidhihirisha kwa wanafunzi wake, aliwaambia bakini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bakini, nasema bakini hapa. Ni ujumbe mzito sana. Alijua kwamba baada ya yeye kuteswa na kuuawa, wale wanafunzi wake wangetawanyika. Ninasema watoto wa marehemu bakini hapa. Kilichokuwa kinatusumbua tangu jana mpaka leo asubuhi na mpaka saa hizi ni kwa sababu ya hizi madhabahu zimekuwa nyingi. Madhabahu zimekuwa nyingi. Asubuhi huko kwa mtume huyu, jioni huko kwa kuhani yule. Tatizo linakuwa hivi: unapokuwa hai ni mali ya kanisa, unapokuwa umekufa ni mali ya familia. Unapokuwa umekufa ni mali ya ukoo, unapokuwa hai ni mali ya kanisa. Viongozi wa madhabahu watakuimbia nyimbo nyingi sana, watakusifu sana ukitoa mafungu ya 10. Ukishakufa, sanda, jeneza ni mali ya familia. Bakini hapa. Watoto wa marehemu, bakini hapa. Akina mama, bakini hapa. Akina mama, bakini hapa. Hizi injili za mafanikio, Mungu awalinde. Maneno ya Mungu, hata mtu angekwambia utafanikiwa, endesha gari, panda ndege, neno la Mungu halitakaa libadilike. Wewe mwanamke utazaa kwa uchungu, na wewe mwanamume miba na michongoma itakumwakia na utakula kwa. Injili zingine ni injili za mafanikio. Zingine zipo, lakini msisahau, mwanamke kwa kuwa umeisikia, kwa kuwa umemdanganywa na nyoka, naweka tamaa yako kwa huyu mwanamume, utazaa kwa uchungu. Ndio adhabu ya kike. Na we mwanamume, kwa kuwa umekataa maagizo yangu, ukasikia sauti ya mkeo, ni hao alimdanganya mume. Ninailaani nchi kwa ajili yako, Miiba na michongoma itakuwakia, utakula chakula chako kwa jasho, u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Ndio injili ya Mungu hiyo. Haya mambo mengine yote ya mafanikio msingi wake ni
Kama si watoto wake tulikuwa ni mashuhuda ambapo alianza kuugua. Nakumbuka mama alikuwa anakosa nguvu saa nyingine, kuna kipindi hiki cha nyuma kisukari na pressure ilikuwa inamsumbua, lakini tunamshukuru Mungu kutokana na jitihada za madaktari na sisi wenyewe hatukunyamaza, tulikuwa tunahangaika naye na Mungu alimponya na maradhi yao yaliisha kabisa. Ndio maana alikuwa yuko vizuri na akawa anaendelea na shughuli zake za kila siku. Kuna kipindi hiki cha karibuni, mimi ni shahidi ambaye kama mtoto wa mwisho, mtu anaweza akasema labda alikuwa anadeka kwa mama yake. Mama yangu nilikuwa nampenda na alibadilika ghafla. Kuna hali ilimkuta mama alikuwa anapoteza kumbukumbu, hata kama nikikaa naye. Ulikuwa unaweza kumsalimia na asikuitikie. Lakini pia hatukuacha kuendelea kuishi naye. Kuna watu tuliacha hata kazi zetu kuhangaika na mama yetu. Tulitumia muda mrefu sana tukishirikiana na ndugu na jamaa, wadogo zake, wajomba zetu, majirani walikuwa wanaishi naye. Hakuna hata siku moja si nyumba yetu ilikuwa inakosa mtu. Katika huko kipindi ambacho ni kipindi cha wiki mbili, lakini kilikuwa kipindi kigumu sana. Kilikuwa ni kipindi kigumu ambacho nadhani hata kama ni mtoto tu ilikuwa ni ngumu. Na hiyo hali ilimpelekea mama yetu kwenye umauti. Namshukuru Mungu hata hiyo siku ya Jumatano mimi nilikuwa naye na familia yake wote tulikuwa naye. Hata japokuwa wengine walikuwa wametoka, lakini 90% ya familia yake tulikuwa wote. Na wala hakuonyesha labda sababu yoyote. Nakumbuka asubuhi nyumba hii aliniamsha mimi. Wala hakuwa na eti ugomvi sijui na nani wala nini. Aliniamsha akaniambia, mwanangu, hebu amka maana labda umelala sana. Akaambia mama hakuna. Na mchana nilikuwa naye, hakuonyesha wala hakuwa na shida aina yoyote. Lakini tunamshukuru Mungu amefariki, lakini hajaondoka mioyoni mwetu. Tutaendelea kumpenda, tutaendelea kumuombea hata kama leo hayupo duniani, lakini tunaamini sisi tuko naye. Nadhani ameishi na wamama vizuri, hata japokuwa hata kama alikosea, naombeni tumsamee na tumuombee huko mahali ameenda, Mungu ampokee.
Jina yangu naitwa Daudi Toviwe Mole, ni mwenyekiti wa mtaa huu, mtaa wa Lukungu. Ni kweli taarifa hizi kama ilivyotokea, tuko kwenye msiba hapa, ambayo ni mama ambayo amejiuzuru kwa kujinyonga. Lakini siku hiyo wakati anajinyonga tumepata taarifa ghafla. Na bahati nzuri nilikuwa mimi na mheshimiwa diwani tumekaa mahali, na bahati nzuri tulikuwa na kijana wa marehemu ambaye tulikuwa kwenye shughuli za kawaida ya kwa maisha ya kawaida. Lakini tulipopata simu ghafla tulikuja, na tulipofika sisi hapa nyumbani tumekuta tayari marehemu ameshafariki. Tulipojaribu kuuliza tukaambiwa kwamba amejinyonga. Nilipomuuliza mzee kwamba hii ikoje, akasema kwamba kuna siku za nyuma, siku mbili za nyuma, siku ya kwanza sijui alikunywa sumu, wakampeleka NSK wakamtibu, akarejea nyumbani. Na siku nyingine tena sijui alikimbia korongoni, pia bahati nzuri hakufa. Kwa hiyo ilionekana kuanzia hiyo tukio lililotokea la mwanzo, kuanzia hapo marehemu hakuwa mtu mzuri kiakili. Lakini familia, mume wake pamoja na watoto wake wakatengeneza mazingira ya kuwa wanakaa naye karibu kila mara, wanamchunga ili asiende, maana imekuwa ni mtu ambayo akili yake haijakaa vizuri. Na siku hiyo wanasema, mzee anasema wamekula naye vizuri, wamemaliza, mtoto wake ametoka tu kidogo na mzee naye akaingia dukani, vile kurudi binti wake kurudi, anamuuliza mzee, mama yuko wapi? Mzee akamwambia mbona yuko hapo nje sasa hivi amekaa. Sasa mtoto wake kuingia ndani kufikiri kama mama amelala, tayari ameenda kumkuta kwamba ameshajinyonga. Ndio mtoto wake ametoka nje akalia, anamuita baba, baba naye kukimbia pale kujaribu kumuokoa kwa kufungua kamba, Ni kweli walimtoa, wanataka kumpakiza kwenye bajaji kumkimbiza hospitalini, lakini ikaonekana kwamba tayari ameshakata roho. Kwa hiyo kilichotokea ndio hiyo.
Alijinyonga kwa kutumia nini?
Alijinyonga kwa kutumia kamba aina ya plastiki, hii bandage ya mikononi. Huwa mtu si kama umeumia mkono, kuna ile kamba ya kujifungia, hiyo ndio amejinyonga nayo. Kwa kweli siwezi kujua kwamba ni sababu ni nini, kwa sababu hata mzee naye anasema mama alikuja jana yake. Huyu mama alikuwa anaishi kule juu, kwa hiyo akamwambia mzee nipeleke kule, akaletwa. Kwa hiyo hiyo siku aliyojinyonga ni siku yake ya pili. Sasa kwa undani zaidi, kwa kweli siwezi kuelewa, labda mwanafamilia ndiye anaweza akaeleza kwamba shida yake ni nini, maana sasa hata na mimi ninavyouliza bado sijapata taarifa kamili ambaye anaweza kuzungumza kwenye eneo kama hili. Hizo taarifa za sijui kwenye kikundi na nini, mimi sijasikia. Labda kama atapatikana kiongozi wa kikundi aweze kuelezea hilo, itakuwa ni vizuri zaidi, maana kama vikundi viko kwenye kata nyingine, mitaa nyingine, sio hapa kwangu. Kwa hiyo kama alikuwa anatumika hii huko, alafu ikatokea hitilafu ya kutumia fedha za kikundi au ikatokea lililotokea mpaka ikampelekea yeye kujinyonga, kwa kweli hizo taarifa siwezi kudhibitisha.
Lakini umezisikia.
Ninasikia watu wanaongea kwamba labda alikuwa na mkopo, alikuwa kuna mikopo alikopa, lakini sasa siwezi kudhibitisha kwa sababu ingekuwa iko kwenye mtaa wangu ningefahamu moja kwa moja kwamba hiki kujinyonga kwake imepelekewa na hizo mikopo.
Wanasemaje? Wito wako ni upi sasa kwa wananchi kuhusiana na hicho ambacho kinasemwa?
Wito wangu sawa, wito wangu kwa hicho ambacho kinasema kweli, najua wamama wengi wanaendesha maisha kwa mikopo wengi, kwa sababu hata mtaani kwangu wamama wengi wanaendesha maisha kwa mikopo. Mimi ninachoona watu wakope, lakini wawe na malengo. Kama mtu anajua biashara inazunguka akope. Huwezi kukopa ukafanye finishing ya ndani. Huwezi kukopa ukanunue chakula ya watoto. Kwa kanuni ya biashara ya mikopo, natakiwa ukope wakati biashara yako unajua inazalisha ili upate kitu cha kurejesha. Kwa hiyo naomba wanapokopa waangalie sana, mtu ajitathmini kabla hajakopa, aangalie biashara yake inaingiza faida kiasi gani, anapata shilingi ngapi kwa mwezi, anapata shilingi ngapi kwa wiki, ili anapokwenda kukopa awe na uhakika wa kupeleka marejesho. And then la pili, unaweza ukakopa pia biashara ikayumba. Kama biashara imeyumba, unakosa pesa za kurudisha, zungumza na afisa wa mkopo. Ukizungumza hata kama ni benki, ukazungumza na meneja wa benki kwamba biashara imeyumba, sipati marejesho, nini nikifanyike? Mimi naona maafisa wanaweza wakamsikiliza mteja kwamba anaweza kurejesha kwa shilingi ngapi. Mfano kama anarejesha 100,000 kwa mwezi, akasema sina uwezo, na uwezo wa kurejesha 20,000 mpaka nimalize, maafisa wa benki mbona wanakubali? Na hata ikitokea afisa anamwekea ngumu mteja wake kwamba lazima arejeshe ile mkopo ambao unatakiwa, atuone sisi viongozi. Sisi viongozi tuna uwezo wa kuzungumza na hayo makampuni wanayokopesha, tukawatengenezea mazingira mazuri ambayo mwananchi anaweza kulipa kidogo kidogo mpaka amalize, ili mradi tu mwananchi anakubali kwamba anaweza kulipa. Mbaya kama anasema silipi, lakini kama anakubali kulipa akubaliwe, hata kama mkopo wake itakuwa nje ya makubaliano ya mkataba aliyosaini. Lakini kuliko mtu kujichukulia sheria mkononi au kuchukua maamuzi magumu ya kuondoa uhai wake, sisi tuna uwezo wa kuzungumza na hizo NGOs zinazokopesha ili mwananchi asije akazurika kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwenye swala la kusali, siingilii imani ya mtu, najua imani yangu, lakini kwa imani yake mama najua alikuwa Mluteri. Alikuwa Mluteri, na toka msiba ulipotokea nimeona jumuiya wanafanya ibada jioni, wanafanya ibada asubuhi. Kwa maana hiyo nimejiridhisha kwamba mama dini yake alikuwa ni Mluteri. Na hata sasa mpaka sasa tunavyosubiri mwinjilisti kuja, mimi ninajua ya kwamba mama ni Mluteri. Hususan hata baba naye alivyokuwa huku mume wake ni Mluteri, anasali kwenye jumuiya, na nimeona jumuiya wakitoa ushirikiano kwa mzee kuonyesha kwamba mama alikuwa anasali kanisa la Lutheran. Hilo sasa la mwinjilisti kupata taarifa baada ya msiba kutokea, wakati tunapanga utaratibu wa mazishi, tulikuwa tunawasiliana na familia husika, haswa mume wake, kwamba ibada ya mazishi itakwendaje. Akasema kuna viongozi wa dini watakuja kufanya ibada. Kwa hiyo moja kwa moja mimi toka tulipoanza kuandaa utaratibu wa mazishi, mimi najua mtu atakayekuja hapa ni mwinjilisti au ni mchungaji wa kanisa la KKT. Kwa hiyo hiyo mimi ndio najua.
Kwa kupitia familia, kwa sababu msemaji kuna vitu vingine ambavyo anatakiwa aseme msemaji wa familia direct. Mimi siwezi kumaliza kila kitu. Kuna vitu vingine anasema familia. Mfano kama swala la imani ya mtu, amesema mzee kwamba anakuja mwinjilisti kuzika. Kwa hiyo kama mwinjilisti hana taarifa hilo, sasa labda msemaji wa familia ndiye anaweza akaliweka vizuri kwamba kwa nini mwinjilisti hajafika mpaka sasa hivi. Hiyo ni sawa kabisa, ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba lazima mtu kama ameamua kuabudu mahali fulani abaki hapo. Unajua ndugu zangu, ni swala la imani ni ya mtu mwenyewe. Huwezi kwenda kuchukua imani ya mtu ikusaidie wewe, hapana. Tunapokwenda kanisani unamsikiliza mchungaji anasema nini. Kama anakujenga katika hali ya kukujenga wewe kiimani na ukajengeka kiimani, huyo ndiye mchungaji wako. Ni bora pia uabudu kwenye taasisi ambayo unajua saa unapata shida, wao watajitoa kukusaidia. Unaweza ukaabudu mahali ambapo usiku ukipata shida ni utata pia kupata msaada. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni bora mtu yoyote anapokwenda kuabudu, kama ni kanisani, aabudu kanisani na afate masharti ya kanisa pale alikoamini yeye. Kwa sababu kama pia unakuwa Mkristo jina lakini huonekani kanisani, hutoi michango ya ujenzi, wewe huonekani, unakaa tu kwa kule umebatizwa pale unaenda kukaa nyumbani mwaka mzima, ni ngumu. Kwa hiyo mshirika anayeaminika kuwa ni mshirika ni mtu, kuna kanuni pia za kuitwa mshirika: kuhudhuria ibada kila wakati, kufuata zile taratibu zote za kanisa. Wananchi wafanye hivyo, waache kuokota imani hapa pale pale pale, waache vitu vya namna hiyo, kwa sababu mwisho wa siku unapopata shida, kila mmoja anasema ni wangu ni wangu, mwishowe inagombanisha familia au inagombanisha watumishi. Kwa hiyo mtu kama yuko mahali abaki pale pale. Kama ni msikitini, usiende msikitini, kesho naenda kanisani. Hiyo tunaita hiyo ni sijui tusemeje kiimani, eh? Usiwe muhuni wa imani. Kwa hiyo lazima mtu akae kwenye imani yake vizuri, ajiamini pale alipo, amuite Mungu pale alipo, Mungu atamsaidia. Atafute mtu mahali sahihi ya kuabudu.
Mimi niseme tu kwanza niwape pole sana familia walioondokewa na msiba huu kwa hichi kilichokuwa kimetokea katika kata hii ya Terati, maana hata na sisi tuliupokea msiba kwa masikitiko sana. Na huyu mama, mtaa wangu wa Makao Mapya na Mgungani ni karibu sana, kwa sababu ndo tuko mipakani. Kwa kweli nilivyosikia msiba huu hata na mimi nilihuzunika sana, lakini sababu wa msiba huo tuliambiwa mama mara ya kwanza alikunywa maji ya betri akakombolewa, mara ya pili akataka kujirusha kwenye mto pia akakombolewa. Lakini tunasema unapotaka kujaribu kufanya kile ambacho umekikusudia kwa ajili ya kujiondosha uhai wako, huwa hata ufanye nini, uweke walinzi wa namna gani, utaweza kujizuia. Lakini mara ya mwisho baada ya kutoka kule juu mtaa Migungani kuja huku chini, basi ndipo alipochukua maamuzi ya kujinyonga na kujitoa uhai wake. Lakini pamoja na hayo, kubwa zaidi linaloongelewa na watu waliokuwepo kule juu na baadhi ya wanakikundi, wanasema huyu mama alikuwa ni mwalimu wa kikundi wa Kikoba. Kazi yake ndiyo hiyo ya uendeshaji wa elimu ya kikundi cha Kikoba. Na pia walidai pia vile vile alikuwa ni mweka hazina wa kushika boksi la hela. Sasa tulisikitika sana baada ya kusikia pia ni mikopo ya kikundi kilimuondokea kuchanganyikiwa, kwa sababu hela zilizokuwa zinadaiwa ni nyingi, na pale kila anapotaka kujitahidi kuongea na familia wakimfariji mama yao kwamba bana mama, tutalipa hizi fedha ambazo zimepotea kwenye mikono yako, usiwe na wasiwasi, au wale wanayekufuata tuambie sisi. Lakini mama anaona hakukaa kwa furaha wala hakukaa kwa imani kama yeye anavyosikia kwamba atakuja kulipiwa hayo madeni. Basi ndio hivyo, maamuzi akawa ameyachukua yeye na kujiondoa uhai wake. Lakini ni mama kwa kweli alikuwa ni shupavu, hakuna mtu alikuwa anatarajia kitendo hichi angeweza kukijua kama angefanya hivi. Kwa fununu za watu kile unapomsikia wanasema ni zaidi ya milioni 16 zimepotea mikononi mwake. Katika hao viongozi walikuwa ni safu ya viongozi. Sasa mimi nadhani yeye kwa kuwa ndo alikuwa mkuu wa kushika hizo fedha, zimemuondokea yeye kutafuta maamuzi makubwa sana.
Wito wako.
Wito wangu mimi ningeomba wote wanayekopa mikopo ya binafsi, vikoba,
Fediforce,
Wasijaribu kuchukua maamuzi, kwa sababu mtu unadaiwa mabilioni ya hela na ukimbii, au unadaiwa zaidi ya hizo na ufanyi chochote, basi tungeacha hii mikopo, kwa sababu tuna historia ya mama ana mikopo binafsi, ilikuwa ni mikopo ya uendeshaji wa kikundi.
Kwa majina naitwa Benson, mkazi wa Arusha, mwenyeji wa Morieti, kata Morieti. Ndugu watazamaji, ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona msiba yuko katika hii nyumba kwa maarufu inaitwa kwa Mabonge, kwa Baba Bonge, mtaa huu East Africa. Huyu mama ni jirani yetu, hapa. Mimi pia ukiangalia sana sio mbali na hapa, lakini nimefika katika huu msiba nikuja kujumuikia na pamoja katika kumzika mama au kufika mahali hapo anakoaga mwili marehemu anakoenda kuzikwa kule Swahilini. Chanzo cha huyu mama kufa, sisi hatukuwepo jirani karibu, lakini ripoti tuliyopata kwamba mama alijinyonga. Alijinyonga, lakini ukifuatilia zaidi hakuwa na shida yoyote na mtu wala hata na mume wake hakuwa naye hata ugomvi. Kiundani hatuwezi kujua zaidi, lakini ya nyumba ni mengi. Huwezi kujua ugomvi ni nini, huwezi kujua chanzo ni nini. Lakini inavyosemekana kifo ili mauti iliyomkuta ni mauti ambayo yani ya kikatili, ndio kama hiyo hapo ya mijinyonga, ndio akapoteza maisha kwa staili hiyo. Habari ya kudaiwa kwenye kikoba tujapata hiyo taarifa, na hata kama ingekuwepo hiyo taarifa tungeshasikia, kwa sababu si ndio majirani tulio hapa karibu, tungeshapata taarifa kama hiyo. Ushauri wangu ni kwamba sisi ni wanadamu, tunaishi dunia hii. Ninachotaka kuwashauri ndugu zangu au mama zangu au kaka zangu au baba zangu au wadogo zangu mnaotusikia au mnaonisikia sasa hivi, kuchukua maamuzi kujiondoa katika maisha ya sasa hivi sio vizuri. Maana sisi anayepaswa kutuchukua sisi ni Mungu mwenyewe, sio kwamba sisi wenyewe ndio tuchukue maamuzi kwa kujiua. Maana tukiandika kwenye, ukitafuta kwenye neno la Mungu huwezi ukapata maandiko aina yoyote ambao kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa halali akajinyonga, tofauti na wale ambao walienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna wengine ambao kujiua, kuna kama mfano kama Yuda yeye, mfano kama Yuda yeye alimsaliti Yesu, lakini kulingana na makosa yake ndio maana ilivyompelekea mpaka mauti. Lakini kama ninachotaka kuwashauri wanadamu, tusifike wakati tujichukue maamuzi ambayo haina maana. Kama umeona kuna jambo ambayo inakusibu mpaka ufike wakati uchukue hatua kujinyonga au kujiua, tafuta ushauri, tafuta watu wa ushauri ambao wanaweza kukushauri ili waweke akili yako ikae vizuri au mawazo yako ikae vizuri. Mawazo ya kuchukua maamuzi ya kujiua sio kitu kizuri kiujumla sana. Mimi ninachoona ndio hivyo.
Kwa kweli msiba wa mama ni msiba wa kusikitisha kwa sababu ilikuwa kwenye muda saa 7:07 mimi nilipita maeneo ya nyumba ya mama alipo, nikamchukua kijana wake anaitwa Peter, kaongozana na mwenyekiti wa mtaa na mama mmoja, tukaondoka naye kwenye gari yangu. Tukaenda tukazunguka tulikoenda, maana tumeenda mpaka mtaa wa Lepolos. Baada ya muda kidogo nikarudi mpaka kwenye maeneo ya kazi yangu. Haijapita dakika 5 tukapigiwa simu kwamba mama amefariki. Kwa kweli kukimbia na kuingia hapo ndani tukakuta mzee Muro mwenyewe pale analia. Kuna wazee wawili wa kwetu wa Kimasai wamemshikilia pale chini na mtoto wake wa kike amelala, amekaa chini ya godoro, kwenye godoro, na mama naye amefunikwa hapo hapo. Kilichofuata sisi kwetu ni kupiga simu polisi, na gari la polisi limekuja, tukaanza kuulizana kwamba vipi, lakini kabla ya polisi mzee ameonyesha chumba ambapo mama ameenda kujinyonga. Tukaingia kule tukakuta kitambaa nyeupe ndio mama ameviringisha naye shingo kwenye dirisha, ndio hapo hapo mauti kamkaba. Lakini baadaye watu wa polisi wamechukua maelezo pale, na ndipo baadaye wakaja wakanyanyua mwili, wakamwangalia mwili kwamba ni sehemu gani imeathirika kwenye mwili. Wakaona kwamba kweli ni hali ya kujinyonga, wakampakia kwenye gari wakampeleka mochwari. Kilichobaki kwa sisi kwa upande wa mzee Muro tulijaribu kumsii, maana mzee analalamika, mke wangu tumekula ugali muda huu. Lakini baadaye tukamuuliza shida nini mzee, akasema mama kuna hali ambayo ilikuwa imemtokea. Mwanzo kidogo amekunywa sijui dawa muda siku mbili tatu, tarehe 26 mwezi wa 4. Lakini baadaye tena akaja akakimbia, akawa anataka kutumbukia kwenye mto wa maji.
Lakini baadaye sasa mama akawa nyumbani, alivyokuja kupatikana akawa yuko chini ya uangalizi nyumbani. Kwa hiyo mama alikuwa sio mtu wa kuachwa, ni mtu ambaye mara kwa mara yuko na watu nyumbani. Kwa hiyo ndio hali iliyotukuta, lakini tuseme basi mauti ameshamkuta na sisi hatuna la kusema. Lakini maoni yangu ndani ya jamii kwa ujumla au watu kwa ujumla, maamuzi mama aliyechukua sio sahihi. Ni maamuzi magumu sana kuchukulia kujiua hivyo katika mazingira ambayo ni ngumu, kwa sababu mama ana watoto, ana jirani, ana marafiki, ana ndugu. Ukiangalia leo kwenye msiba wa kwake, kwa kweli magari ya kifahari yapo, makundi tofauti wametoa salamu. Ukiangalia shida ya mama ndani ya jamii, sikujua ilikuwa shida ni nini, lakini tuseme kwa sababu ameshaondoka, hatuwezi kuhukumu mwili wa mwanadamu ulishaondoka mbele za Mungu. Ni sisi tu kusema kwamba ndugu zangu wananchi kwa ujumla, jambo likikupata naomba toa taarifa hata kwa ndugu, jamaa, rafiki au nenda kwa viongozi. Leo ukiangalia kama mkuu wetu wa mkoa Makonda anaposikiliza kero za wananchi na kuweza kutatua pale ambapo inawezekana kutatua na wengine kutolea majawabu mbele. So naona leo watu wanaenda kuokoka na wanaenda kuneemeka. Maana ukuta mtu anaweza kuwa na jambo ambalo limekusibu kwa muda mrefu ukashindwa sehemu ya kusemea. Sisi viongozi tupo kwa niaba yenu, toeni maneno kwetu tupokee, tuweze kuwaelekeza, na zile sehemu ambazo tunaweza kutengeneza haraka tunatengeneza, na kama sehemu ya kuombeana msamaha tuombeane msamaha kwa wakati. Maana maamuzi haya ni maamuzi magumu kwa kweli. Mimi baada ya kumuuliza baba, baba amesema mama alikuwa na changamoto ya deni. Deni, sijajua ni deni ya shilingi ngapi, hajasema. Anasema tu kuna mama alikuwa na changamoto ya deni. Sasa hajasema ni deni ya nani? Lakini alichosema alimwambia mama, naomba usijidhuru, sisi tutapambana kulipa deni ulionalo. Angalia sehemu kubwa ya wananchi wa jiji la Arusha au Tanzania kwa ujumla, viongozi nani, wananchi wengi wafanya biashara. Ukiangalia ukitafuta hela yako kesho ya kufanyia biashara, hapana. Benki zipo zinatoa mikopo. Kuna pesa nyingine ambao wanasema kausha damu, ile ndio mimi sitaki kuiongelea, ile ni mbaya. Lakini taasisi za serikali zipo, chukueni mikopo. Sisi kama halmashauri kuna mikopo ya halmashauri ambayo haina riba. Unganeni kwenye vikundi tuwasaidie. Kwa hiyo tuseme kwa hali ya mama tu labda kusemekana mikopo, sijajua ni mkopo wa namna gani, na kama kulikuwa na mtu labda anakuwa na mdeni akamshurutisha katika mazingira ambayo labda ni mbaya, hiyo sio kauli nzuri. Mimi niseme tu kwa ujumla, sisi kama wazazi au sehemu nyingine ambayo ni watoto ambao tuna wazazi, baba akitokea mzazi ana shida, msikilize mzazi wako. Maana si ajabu labda kuna kauli mama ameambiwa, labda akaona kasirika akasema anaondoka. Maana ukiangalia familia ya mama mbona ni watu wenye uwezo tu.
Somo hili inatuambia jioni ya leo, acha mafadhaiko, kaa mikononi mwa Mungu, mwamini Mungu. Yeye ndiye anayeweza kutusaidia. Mwenzetu ameshamaliza safari. Yesu anakuambia jioni ya leo, usifadhaike moyo, mwamini Mungu, maana alikokwenda Yesu ameenda kutuandalia makao makuu ya kwenda kukaa baada ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msifadhaike moyo, msifadhaike mioyoni mwenu, msikate tamaa mkaona ya kwamba katika tukio hili hakuna tena maisha, katika tukio hili sijui itakuwaje. Yuko Mungu atakaye kusaidia, yuko Mungu atakayewasaidia, yuko Mungu atakayewavusha, yuko Mungu atakayekupa faraja ya kweli, yuko Mungu atutiaye nguvu, yuko Mungu atuwezeshaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tusifadhaike mioyoni mwetu, tusifadhaike. Tunajua tunapita. Paulo alisema kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Yaani hakuona kufa kwake kwamba ni hasara, aliona ni faida, kwa sababu anajua siku akimaliza safari anaenda kukaa na Baba mbinguni. Lakini akiishi katika ulimwengu huu wa damu na nyama, ataendelea kusema Yesu ni Bwana, ataendelea kusema Yesu anaokoa, atasema Yesu anaponya, atasema Yesu amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Atahubiri injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo anaona kote kote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaimba nyimbo hizi zinatupa matumaini ya kwamba baada ya maisha haya tunakwenda kuishi juu mbinguni. Sasa hivi hapa tukisema wangapi wanataka kwenda kumuona Mungu, naamini wote mtanyoosha mikono, si ni kweli? Lakini nikisema wangapi wanataka kufa, naamini mikono yote itashuka chini. Sasa huwezi kwenda kumuona Mungu kama hujakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka kwenda mbinguni?
Wengi hamtaki kwa sababu najua kama nitauliza swali la kufa. Ukitaka kwenda mbinguni ni kwa njia hii. Huwezi kwenda kumuona Mungu kama hujapita njia hii. Sasa njia hii ni lazima tujifunze kwa mfano huu kwamba huyu amekwenda amemalizaje na mimi kesho nitamalizaje. Watu wa Mungu, tumche Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumche Mungu kwenye dunia hii. Wengi wanatumaini waganga wa kienyeji hawana mafanikio kwenye maisha yako, badala yake wanakuingizia laana. Mtu anayeweza kukufikisha salama ni Mungu peke yake. Unapokaa mikononi mwa Mungu, anasema mimi nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Haleluya, haleluya, haleluya. Mshike Mungu, mtumainini Mungu, msitumainie miungu isiyo hai, msitumainie miungu isiyowasaidia. Unamtumaini mganga wakati na yeye ni binadamu anakufa kesho tu. Unamtumaini mganga na yeye anahitaji tu umpe 200 ili watoto wake wapate kuishi, wakati Mungu anataka roho yako tu. Mungu anataka roho yako tu. Ukimwamini na kumsikiliza na kumtii Mungu, hakika Mungu atakusaidia kila hatua. Haleluya. Mungu peke yake. Kwa hiyo kanisa la Mungu, watu wa Mungu, jioni ya leo, Yesu anasema katika jambo hili lililotukusanya mahali hapa, tusihuzunike. Tunamwamini Mungu, tumwamini aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimalizia kwenye neno hili la Mhubiri sura ya 12 analosema mkumbuke muumba wako. Mtu mwingine akijua anayo pesa, akijua haumwi, akijua watoto wake anasoma vizuri, yuko tayari kurelax na kusahau kwamba yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.